Matatizo makubwa na changamoto yalivyo yanayogusa wananchi yako kwenye ardhi na mirathi, na ardhi yanachangiwa na utafsiri mbaya wa sheria au watu wakorofi tu, na kwenye mirathi ni kwa sababu hatupendi kuandika wosia. Wosia ndio namna pekee ya wewe uliyekufa kuendelea kuzungumza na kuelekeza namna unavyotaka mali zako zisimamiwe. Unapokufa kibubu, wajinga wote kwenye ukoo wako watakuja kunyang'anya mali za familia yako. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa wizara kuona umuhimu wa TLS katika kushiriki kwenye huduma hii.
Tanzania kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, wale wenye kiu ya haki wote tunakutana nao na tunaweza kuhakikisha kiu yao inatimia vizuri. Na katika hili sasa, na ndio maana tumekuja na Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo ni maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliona kiu ya haki ya wananchi wake, akasema wananchi hao wa Tanzania lazima wapate haki kupitia mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Moja nimeshasema ni maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana imebeba jina lake Mama Samia Legal Aid Campaign. La pili, kampeni hii yenye maudhui ya kutoa elimu na msaada wa kisheria itapita kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. La tatu, kampeni hii itapita kwenye halmashauri zote, itapita kwenye kata zote, itapita kwenye vijiji vyote, itapita kwenye vitongoji vyote, itapita kwenye mitaa yote, ili imguse kila Mtanzania mwenye mahitaji hayo. Jambo la nne, katika kampeni hii hakuna jiwe ambalo litaachwa bila kuguswa. Kila jiwe litaguswa, kila mgogoro utaguswa, utashughulikiwa na utatatuliwa. Tuna awamu ya kwanza na tutakwenda awamu ya pili, tutagusa kila sehemu. Jambo la tano, katika kampeni hii kila kichaka kitakatwa na kuchomwa moto. Kuna watu wanajificha kwenye vichaka vya uhalifu, kuna watu wanajificha kwenye vichaka vya ukiukaji sheria, kuna watu wanajificha kwenye vichaka vya ukiukaji wa haki za binadamu. Tunakwenda kukata hivyo vichaka na kuvichoma moto ili haki sio tu itendeke, pia iweze kuonekana kuwa imetendeka. Jambo la sita, amesema Mwabukusi hapa, nilirudie. Mama Samia Legal Aid Campaign ni ibada. Ni ibada kwa sababu inatenda jambo jema ambalo maandiko yameandika. Maandiko yote yanasisitiza usawa. Mama Samia Legal Aid Campaign ni ibada kama alivyosema Mwabukusi.
Waliotangulia wanasema mkoa wa Kilimanjaro liko tatizo kubwa la ardhi. Ni kweli, kwa sababu ardhi yetu ni finyu na ardhi hiyo ilishagawanywa kwa muda mrefu na waliokuwa nayo, na watu wanaongezeka na wazazi wanaendelea kuzaa, ili wagawane viamba, ndio tatizo hapo linapoanzia. Lakini ukatili, amezungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ndugu yangu Mpanju, ukatili upo tena mkubwa, lakini mkoa unachukua hatua kubwa kuhakikisha tunapunguza jambo hilo. Kwa faida yako Mheshimiwa Waziri na mlioko hapa, nalipongeza sana Jeshi la Polisi na vyombo vya kutoa sheria mahakama. Tumeshafunga Wananchi wapatao 30 ambao wamejihusisha na ulawiti na ubakaji, wengine miaka 30 na wengine wamefungwa maisha katika jambo hili.